Niko poa sana na nashukuru kwa uongozi wa Silent Ocean kunipa jukumu la kuja kugawa guta jipya kabisa kwenye makaratasi yake kama mnavyoliona kwa ajili ya mshindi wetu wa promotion ya ukiagiza hujapoteza, na ukiona umepoteza ujue hujaagiza na Silent Ocean, umeenda kwenye mandambwala huko cargo. Lakini Silent Ocean ukiagiza hujapoteza na mzigo unafika kwa wakati, sio kama makampuni mengine mara visingizoni vingi. Sisi kwetu mzigo unafika kwa wakati na una uwezo wa kutrack mzigo wako kujua umefika wapi this time around. Yes.
Okay.
Yeah.
Kuhusiana na Silent Ocean, Simba wa bahari.
Kitu pekee ambacho nataka niwaambie Watanzania na watu wote ambao wanasafirisha mizigo yao kutoka China kuja Tanzania, Uturuki kuja Tanzania, India kuja Tanzania, lakini wale wanatoka Dubai kutumia Kilimanjaro Star Cargo kuja Tanzania na USA kuja Tanzania, nataka niwaambie kitu kimoja. Silent Ocean imejikita kwenye kuwahudumia zaidi kuliko kupata faida. Lazima ili watu walijue. Kampuni zingine zimejikita kwenye kupata faida kuliko kutoa huduma. Sisi tunahudumia kwanza, alafu ndo tunakuja kupata faida kidogo baadaye. That why leo hii tunarudisha guta hili ambalo huyu mfanyabiashara lingemgharimu zaidi ya milioni 10 na kitu kuweza kulinunua ili aweze kuwa anabeba bidhaa za wateja wake, lakini sisi tunampa bure kabisa kwa sababu tu aliagiza na Silent Ocean kutoka China kuja Tanzania. Inawezekana gharama alizolipia za kusafirisha mzigo zilikuwa shilingi ngapi?
Gharama.
Gharama ambayo ulitumia kusafirisha vifaa vyako kuja hapa.
Gharama mzigo mzima.
Mzigo mzima.
Yes. RMB kwa RMB ya RMB 100,123.
RMB. Umesikia? Sasa gharama ya pikipiki hii inakuwa ni kubwa kuliko gharama yeye alizolipia kulikoweza kusafirisha mzigo kutoka China kuja Tanzania. Umeona hiyo? Kwa tunahudumia zaidi. Hii ni zaidi ya milioni 10. Yeye ni mfanyabiashara, ana uwezo kulibadilisha hili likawa delivery kwa ajili ya wateja wake, anaweza kulibadilisha hili likaingia mtaani kutafuta hela nje ya biashara yake ya music. Hatukupangii, narudia, kampuni bora ya usafirishaji ya Silent Ocean kutoka China mpaka Tanzania. Mizigo yote inafika kwa wakati, na sifa pekee ya washindi ni namna ambavyo anautoa mzigo wake kwa wakati. Mzigo ukifika hapa Dar es Salaam Chang'ombe, njoo utoe mzigo wako kwa wakati ili ujiongezee point zaidi za kuweza kushinda. Na huyu ndicho alichokifanya. Mzigo umefika, akapewa mzigo wake wote delivery mpaka hapa Kariakoo, hapa gerezani. Na kuheshimu sana, endelea kuiheshimu Silent Ocean, ni simba wa bahari. Asante sana bosi Salah kwa kuendelea kuwapa zawadi wateja wa Silent Ocean. Unatupa moyo sisi kama maambassador, mabalozi, kwamba tunafanya kazi na mtu sahihi. Salah, sema kansela Salah.
Kansela Salah.
Sema asante Salah.
Asante Salah.
Asante Salah. So Mohamed Salah wananiliwa Liverpool. Huyu ni Salah wa Silent Ocean, mdogo wake na GSM Gharibu. Au sio bana?
Yeah.
Kwa kusema haya machache kama ambassador wa Silent Ocean, Simba wa bahari.
Ndio.
Thank you.
Kwa hiyo nashukuru sana kwa kushinda guta hili. Ni furaha sana kubwa kwangu siku ya leo. Na kama alivyoelezea balozi wa Silent Ocean Baba Levo ni kwamba mzigo ulipofika siku ya kutumia message tukalipa siku hiyo na kesho yake tukautoa, wakafanya delivery mpaka kwenye store yetu, na hapo ndipo nilipoanza kupokea simu kwamba nimepata ushindi wa guta na utaratibu ukaanza. Nashukuru sana kwa guta hili ambalo nimepokea ofisini kwangu. Sina wengine kusema, lakini zaidi tu faida ambayo ipo katika Silent Ocean ni kujali muda na wana customer care nzuri. Swala la muda ndio jambo la msingi sana ambalo wafanyabiashara wengi wanapenda kwenye huduma za kibiashara. Mzigo utoke warehouse kwa muda sahihi, lakini pia ufike kwa mteja kwa muda sahihi pia. Tunashukuru kwa hilo umetelekeza, na zaidi na zaidi tuseme ukiagiza Silent Ocean hujapoteza. Silent Ocean, Simba Bahari. Tunashukuru sana.
Na pengine kwa faida ya mtu ambaye sasa hivi anakutazama, angependa kufahamu labda uliagiza kwa mzigo wa shilingi ngapi, na kwa sababu hii guta ni pesa nyingi sana mzee wangu.
Ya kama ambavyo nilisema mwanzo ni takriban zaidi ya RMB 123,000 ambao niliagiza mzigo kutoka kule mpaka hapa kanifikia. Hizo ndo gharama zote.
Okay.
Ndio gharama
Na unawaambia nini wafanyabiashara wenzio kuhusiana na Silent Ocean?
ya wafanya biashara wenzangu na washauri, lakini pia na wasii waendelee kutumia Silent Ocean. Swala la zawadi ni kweli na ni dhahiri, nimepokea leo guta hili hapa mnaliona na ni kweli. Kwa hiyo na wasii waendelee kuagiza zawadi kama hizi, bado ziko nyingi na zinakuja zaidi na zaidi na zaidi. Nashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Na hii guta utaitumiaje sasa?
Hii guta natumia kwenye kazi zangu za kudelivery mzigo, za kutoa store kuleta hapa, lakini kupelekea wakati. Hizo ndio huduma ambazo nitakuwa naitumia mimi na litanisaidia kutoka hatua moja kwenda nyingine. Nashukuru sana.
Waambie kuhusiana na Silent Ocean.
Silent Ocean ni kampuni nzuri sana ya uagizaji mzigo. Nimeanza kutumia toka muda mrefu, takriban miaka 4 ambayo imepita nyuma, na sasa nimejishindia guta hili. Na wasii wa Tanzania wenzangu wote ambao wanatazama interview hii, lakini pia wote kwa ujumla ambao wafanya biashara Ambao wanafanya biashara Kariakoo na nje ya Kariakoo waendelee kuiamini Silent Ocean. Ni kweli na ni dhahiri, wao ukiagiza hujapoteza, na wao ndio wafalme wa bahari. Nashukuru sana.
Na wakati unaanza kuagiza ulitegemea kushinda mzee wangu?
Ya nilipita wakati fulani pale nikaona kuna hali haiko pale na kuna zawadi pale. Kwa hiyo sikutegemea moja kwa moja, lakini nilikuwa na matumaini kwamba huenda nikashinda, kwa sababu kuna mtu pale ananiambia kwamba kama ukilipia haraka haraka unaweza kupanda. Kwa sababu na mimi utaratibu wangu ulikuwa ni huo, mzigo ukifika wanalipia haraka haraka. Kwa hiyo nadhani hicho ndicho kinifanya mimi niweze kushinda guta hili.
Meneja, unaonaje hii promotion ya ukiagiza hujapoteza tokea ilipoanza na hapa ilipofika?
So far tunaendelea vizuri, tunashukuru Mungu, tumepata washindi wengi so far. Mpaka sasa hivi tumetoa zawadi za guta, pikipiki, safe boxes pamoja na mashine za kuhifadhia fedha. Kwa hiyo mimi kikubwa ambacho naweza tukashauri ni kwamba wafanyabiashara waendelee kuagiza na Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo, then wana area zinaendelea kutoka, lakini bado guta zipo, pikipiki zipo, safe boxes zipo na zawadi nyingine nyingi, hata materials zingine ambazo za promotional tunaendelea kutoa.
Na draw inayofuata inafanyika lini bosi?
Tunategemea kufanya draw inayofuata baada ya wiki 2.
Baada ya wiki 2.
Yeah, lakini kesho tarehe 31 tuna draw kubwa ambayo ya kufungia mwaka. Sasa tunaenda kufunga mwaka. Tunategemea kutoa tena guta, lakini vile vile kutakuwa na pikipiki, kutakuwa na safe boxes, lakini vile vile kutakuwa na counting machine. Kwa hiyo leo unalala 2024 unalala huna, unaamka na 2025 either na guta au pikipiki. Yeah. Kwa hiyo tunafanya funga mwaka. Yeah. Yaani neno lenyewe linajieleza kwamba ukiagiza hujapoteza. Kwa hiyo kumbuka unacho invest kwetu maana yake ni kwamba utarudishiwa. Kwa hiyo wafanyabiashara wanaendelea ku insist waendelee kusafirisha na Silent Ocean na wataendelea kufaidika na mizigo inayofika kwa haraka, na of course kila kitu kiko faster. Yeah.
Na unawaambiaje wafanyabiashara kuhusu hizi sikukuu kuelekea sikukuu ya Chinese New Year?
Yeah, naendelea ku insist wafanyabiashara wakumbuke kwamba Chinese New Year tunategemea tarehe 24, 28 hapo. Kwa hiyo waagize mizigo mapema ili waweze kupata mizigo yao mapema, especially sikukuu zinakuja za Pasaka, kuna Idi. Kwa hiyo waagize mapema ili waweze kupata mizigo yao mapema kama tulivyofanya katika kipindi hiki cha Krismasi ambapo hakukuwa na makelele yoyote. Ndani ya siku 16, 18 mizigo ilikuwa ishafika. Yes.
Na pengine unamwambia nini mtu ambaye sasa hivi anaweza akawa anakutazama kwa mara ya kwanza? Ni zawadi zipi ambazo Silent Ocean mnazitoa baada ya mtu kuweza kushinda, ama ni zawadi zipi ambazo zipo?
Yeah, ukiagiza na Silent Ocean, maana yake ukisafirisha na Silent Ocean au Kilimanjaro Star Cargo, zawadi ambazo unaweza ukapata ni kama hivi leo ulivyoona mshindi wetu Ruben alivyopata guta, kuna guta, kuna pikipiki, kuna safe boxes, lakini vile vile kuna counting machines za kuhesabia fedha. Lakini zawadi kubwa kabisa ni Harrier ambayo iko pale ofisini, ukifika pale chini unaikuta pale imetulia, inamsubiri mshindi aweze kuichukua. Yeah.